Tulianza toka tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka jana, mwaka 2023. Tunategemea mpaka ikifika mwezi wa 10 mwaka huu tutakamilisha uchaguzi wa ndani ya chama, kwa maana ya kufanya uchaguzi wa viongozi ngazi ya taifa, kwa maana ya mabaraza na chama. Na chaguzi zimeanzia kwenye misingi mpaka kwenye ngazi ya mkoa, kwenye kanda ya Victoria imekamilika, Serengeti pia, maeneo mengi kwenye kanda ya kusini wako kwenye ngazi ya majimbo. Kadiri hizo ngazi zinavyomaliza, kama kwa mfano kwenye kanda mikoa yote imeshafanya uchaguzi, huna sababu ya kufanya kanda isifanye uchaguzi. Na kama majimbo yote na wilaya zote zimeshafanya uchaguzi kwenye mkoa, huna sababu kwa nini mkoa huo usifanye uchaguzi. Kwa sisi chaguzi zetu zinakwenda kwa namna hiyo. Kwa ndio maana unaona kuna kanda zimetangaza uchaguzi na kuna kanda bado hazijatangaza uchaguzi. Ilikuwa ni azimio la Baraza Kuu lililokaa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022, tulikubaliana kwamba uchaguzi wa ndani ya chama utanguliwe na usajili wa wanachama kidijitali. Tunataka kutengeneza digital database ya wanachama.
Ningependa kufahamu mpaka dakika hii mmepata idadi ya wanachama wangapi ambao mmeshawasajili?
Kutaja idadi ya wanachama ni sana kutaja idadi ya askari wako ulionao kwenye jeshi lako. Hakuna chama cha siasa kinaweza kukuambia nina wanachama idadi kadhaa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo idadi ya wanachama ni siri ya chama.
Kwenye chaguzi ambazo zinaendelea, mwitikio wa wanachama ukoje?
Ni 100%, kwa sababu ni chama chao, wanayekuja ni wanachama waliyesajiliwa na wana kadi za kidijitali.
Sasa hivi kuna uchaguzi ambao unaendelea kwenye majimbo na ngazi za chini. Naweza kusema kwamba inaweza ikawa ni silaha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Hilo la kufanya uchaguzi wa ndani ya chama si kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi wa ndani ya chama wa kupata viongozi, japo kama ni kweli viongozi unaowapata ndio watu wanaotakiwa kukiandaa chama kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.